Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokea ile tende, lakini Salman alisema ni sadaqa, kwa hivyo yeye hakula. Akawaambia sahaba zake, kulu min hadhihi sadaqa, kuleni katika hii sadaqa. Yeye hakuchukua kitu. Salman akawa anamtizama, akasema katika moyo wake, hadhihi wahida, hii ni ile alama ya kwanza. Akarudi tena sokoni, akachukua zawadi nyingine, akaja nayo. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, hadhihi hadiya lak, hii ni zawadi yako, maana niliona kwamba wewe hukula katika ile tende ya kwanza, kwa hivyo hii sasa nimekuletea hii zawadi yako wewe peke yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam qabila alhadiya, akaichukua hadia, akambarikia, akamwambia jazakallahu khair. Akasema hadhihi thania, hii ni alama ya pili. Baada ya kikao hicho cha Quba, Mtume alayhi salatu wasalam akaingia Madina. Kuna baadhi ya sahaba wakawa wamefariki, wamepelekwa kuzikwa katika Baqi' al-Gharqadi. Baada ya kuzika, Salman al-Farisi akawa yupo nao amewafuata. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam akiwa baina ya sahaba zake amekaa, akawa anatafuta namna ya kwenda nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuangalia mgongo wake ili atafute ile alama ya tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona. Alipomwona basi kwa kusudi akateremsha rida yake ili apate kuonesha mgongo wake. Maanake amemwona Salman al-Farisi amekwenda nyuma. Salman al-Farisi akiangalia mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona khatam an-nubuwa. Kisha akamwambia Salman al-Farisi, njoo hapa mbele. Akamwambia, hebu nieleze kitu gani ulikuwa unaangalia? Akamweleza, na akamweleza kisa chake Salman kuanzia mwanzo vile ilivyokuwa mpaka hapa mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana na maneno haya, maanake pale pale Salman alipohakikisha ile alama ya tatu alimtamkia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe ndiyo yule mtu ambaye alikuwa nakutafuta. Kwa hivyo mimi sasa hivi nataka kukufuata na niwe miongoni mwa wafuasi wako. Akasilimu pale pale, akatamka shahada, akawa miongoni mwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamweleza kisa chake chote hiki, Mtume akafurahi sana. Akamwambia, hebu waeleze sahaba pia hawa sahaba wote ambao wako hapa pia na wao wasikie maneno haya na kisa hiki kizuri ambacho kinasisimua moyo na kinasisimua imani ya Muislamu. Sasa kumbuka, Salman al-Farisi bado ni mtumwa na alikimbia kule kutoka kwa master wake. Kwa hivyo ikabidi arudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Salman, katib ya Salman, ewe Salman, fanya mpango wa kuingia katika agreement ambayo inaitwa katika fiqhi mukataba. Na mukataba ni agreement ambayo inafanywa baina ya mtumwa na master wake kwamba atamlipa kidogo kidogo mpaka kummalizia ili awe huru, free. Salman al-Farisi akenda akaandika mkataba na yule Myahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia sahaba wote, ainu akhakum, msaidieni ndugu yenu ili kujitoa katika utumwa. Na sahaba wakachanga mali, mwenye mitende, mwenye mali yake, kila mmoja akatoa ili Salman al-Farisi ende akajikomboe katika ule utumwa. Sasa ule muda wote alikuwa katika utumwa anamhudumia yule master wake, maana amefungika, yeye ni mja, yeye ni abd, ni abd wa yule Yahudi. Hakuweza kushiriki na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr. Yeye tayari Muislam, lakini ni abd kule amefungika, analipa ile mukataba. Mkataba inachukua muda. Vikaja vita vya pili vya Uhud, bado yeye ni abd, mpaka vikafika vita vya Khandaq.
Hapo kabla ya Khandaq, Salman al-Farisi akawa amemaliza mkataba wake na amekuwa rajul hur. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimemaliza, sasa mimi niko na wewe. Ndio akashiriki vita vyake vya kwanza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ghazwat al-Khandaq, na ndio akatoa ile rai kubwa ambayo iliwaokoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba wa Madina wakati Ahzab, makabila mengi ya wa mushrikin Waarabu na makabila mengine ya pale Arabia, yote yalijumuika pamoja ili kuja kuwashambulia Waislamu Madina. Salman al-Farisi katika hivyo vita ndio akatoa ile rai ya kuchimba khandaki kuzunguka mji wa Madina ili jamaa wasiweze kuingia katika mji wa Madina. Kwa hivyo ikhwat al-iman, hiki ndicho kisa cha sahaba wetu huyo tunayemsikia mara kwa mara, Salman al-Farisi. Salman al-Farisi, basi hiki ndicho kisa chake na hivi ndivyo alivyosilimu radhiallahu anhu wa ardhah. Wakati umefika. Ilikuwa nimeahidi kwamba tukifika saa 2 tutatoa nafasi ya maswali, lakini badala ya nafasi ya maswali ningeomba kwamba hizi dakika 10 zilizobakia kwa haraka haraka tushirikiane sote pamoja kwa ajili ya kuchangamka na kwa ajili ya kuonesha ufahamu wetu mzuri wa hichi kisa. Tuanze kuchambua al-ibar na ad-durus zinazotokamana na kisa hichi. Madha istafadt? Madha akhadhta min al-ibar? Madha tajid min ad-durus? Bismillah, man yabda? Naam, bismillah. Qum ili sauti yako isikike.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin, tumefaidika kisa ya Salman al-Farisi faida mbalimbali.
Naam. Naam.
Ya kwamba pale tunafaidika ya kwamba kuingia kwa Uislamu inahitajika bidii na kusoma. Uislamu dini ya kusoma. Faida ya kwanza tupata kumbe alikuwa ni majusi.
Naam.
Ya pili akawa kwa dini ya Nasara ama Kristo,
Naam.
kisha ndo akakuwa Muislamu.
Naam.
Hiyo ndio tumefaidika.
Ahsan, barakallahu fik. Ndugu yetu anasema darsi ya kwanza na ibra ya kwanza katika hii kisa ni ibra ya umuhimu wa Muislamu kuendelea kufanya bidii katika talabul haqq, katika talab alhaq. Na kwa hakika ikhwat aliman, hii ndio dars katika durus kubwa sana ya kisa hiki. Tunajifunza katika kisa cha Salman al-Farisi kisa cha kuwa Muislamu tunatakiwa saa zote kuendelea kutafuta haki. Pale ulipo usione kwamba ndio mwisho umefika, la, endelea kila siku kusoma na kujifundisha, endelea kila siku kuongeza katika kujua haki iko wapi, sawa iko wapi, na kutofautisha baina ya haki na batil, kutofautisha baina ya sunna na bid'a, kutofautisha baina ya asawab wal khata, aljaiz wa ghairi aljaiz, ili kila siku dini yako iwe imesimama imara. Hii tunaiona inajitokeza wazi kabisa katika kisa cha Salman al-Farisi. Angelikuwa ametosheka na yeye kuwa majusi, asingeona nurul iman na nurul Islam, lakini alitoka akaona dini ya unasara akapenda, na kuwa katika dini ya unasara hakusimama, bali aliendelea kila siku, wa huwa yatlubu alhaq, yatlubu alhaq wa yasal wa yubadir wa yabhath, anauliza, anatafuta, anaangalia hapa na pale, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamuonesha nurul Islam na nurul iman, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadakhala fil Islam. Kwa hivyo sisi Waislamu, somo la kwanza tunalipata hapa, tunaamini sisi ni Waislamu, naam, walillahi alhamd, tumeingia katika Uislamu, lakini sio maana yake kwamba hapo ulipo ndio mwisho. Katika Uislamu wako huende ikawa kuna mambo mengi ya makosa ambayo bado tunayafanya. Kuna Waislamu leo, Waislamu naam, lakini ana makosa mengi ambayo anayafanya, hata mengine ni makubwa ambayo huenda yakawa yanamtoa katika Uislamu, makosa ya shirki, makosa ya kufru ambayo unaweza kuwa unayafanya bila ya kujua. Kuna baadhi ya Waislamu wengine wanaona mpaka leo labda kwenda kwa waganga na wachawi ni kitu normal, it's okay, haina shida. Sasa ikiwa huendelee kutafuta haki na kuuliza na kuendelea kusoma, utakuwa katika hatari Kwamba ule Uislamu ulionao unaweza kuwa ni Uislamu wa makosa. Kwa hivyo hii ni dars adhim kama akhbara au qala bihi akhuna jazahu Allahu khairan. Al-istimrar fi talab al-haq, al-istimrar fi talab al-huda, kuendelea kutafuta hidayah na kuendelea kutafuta haki mpaka akafika Salman al-Farisi katika dini ya Uislamu. Ahsant, barakallahu fik. Naam. Dars akhar. Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi
Alaykum assalam wa rahmatullah.
Kuna faida tatu nimefaidika nayo.
Naam.
Awalan, tuendelea hadithi ya Muawiya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yuridillahu bihi khairan din.
Naam. Yufaqihu fi ad-din. Naam.
Ya pili, kufanya hijra.
Naam.
Salman amefanya hijra sehemu tofauti kwa sababu ya kutaka kujua.
Haki kwa. Naam.
Ya tatu ni kuwa na subra kwa hardship.
Naam.
Barakallahu fiik.
Asante. Ndugu yetu umetaja kadhalika durus tatu. Darsi ya kwanza ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akimtakia mja wake khairi, basi humpa fiqhi, humpa ufahamu katika dini, na hii inajitokeza katika kisa cha Salman vile vile. Na pili, ile bidii na shauku kubwa ya Salman katika kutafuta haki ilikawa inabidi agure, atoke katika mji mmoja kwenda mji mwingine, mji mmoja kwenda mji mwingine. Hakutosheka na mji mmoja. Hakusema mimi niko hapa Nairobi inatosha, mimi niko Rongai inatosha, mimi niko Mombasa inatosha. Hapana. Akisikia haki iko pahali fulani, kuna mtu mwingine ambaye anaendeleza ilmu, amebeba ilmu kubwa zaidi, anakwenda anamfungia safari kwenda kwake ili kuendelea kusoma na kuendelea kutaka kujua usawa zaidi na kutaka kujua zaidi katika ile ambayo amesomea. Jazakallahu khairan. Asante. Naam. Naam, tafadhali.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah. Nikiwa nimeshafunga safu ya mbele, niende nyumbani nimalize shughuli yangu, alafu nikuje nirudi.
Naam. Naam.
Dini anasema nini?
Safu ya mbele umeweka nini? Umeweka kofia.
Naweka kofia ama kitu alafu niende shughuli yangu nimalize.
Aiwa. Uende nyumbani kulala na kula, maliza shughuli yako. Aiwa. Jawab la yajuz. La yajuz. Naam. Tulikuwa tunaendelea bado kuchambua durus, lakini ndugu yetu ametuwekea swali katikati. Jazakallahu khairan. Anauliza, je, Muislam anafaa katika safu ya mbele kufanya hajz, kureserve, kuweka kofia au kuweka koti au kuweka kitabu, alafu ende zake nyumbani, kisha akirudi amezuia ile pahali mtu mwingine asije? Hii ni makosa ayuha alikhwa. La yajuz an yuf'al hadha fi almasjid. Naam, tafadhali.
Hiyo swali hiyo nisikiliza, nataka kuongeza kidogo.
Naam. Naam.
Nataka kuongeza kidogo.
Kuongeza. Naam.
Mfano kama wazee hawa naenda kutawadha, naenda service na kidogo mbele, kitu hapa.
Naam. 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 Naam.
Sasa wewe anatumia wengine kutumia hiyo ni
Naam. Aiwa, sasa kuna tofauti ya ikhwan. Ahsant. Ndugu yetu hapa pia anaongezea, anasema kuna baadhi ya ikhwa wanaweka hajis, kiti au kofia au kitu hapa mbele katika safu ya kwanza, kisha anakwenda kutawadha au anakwenda nyuma. Hii ni tofauti. Tofauti na lile swali. Swali ni kuwa amekwenda nyumbani kufanya shughuli zake, hiyo ndio makosa. Lakini akiwa bado yuko msikitini, ameweka sehemu, amekuja mbele akaweka hajis, lakini akatokea na dharura kwenda kutawadha, ile sehemu bado ni yake. Hairuhusiwi Muislamu kuja kutoa ile kofia kuingia yeye pale, ikiwa mwenye ile kofia yuko bado msikitini, hajatoka, yuko msikitini, au amekwenda nyuma mathalan kukaa, amebadilisha position tu, lakini yuko hapa hapa, au amekwenda kutawadha au mashabaha dhalik, lakinahu fi almasjid. Fahadha farq baina hadhihi alhala wal hala almadhkura. Ile hali iliyotajwa kule tofauti. Yule ambaye anatoka kabisa msikitini kwenda nyumbani, kwenda kula au kulala, kupumzika. Kuna wengine wanakwenda kufanya biashara, anarudi dukani kufanya kuuza, anakwenda ameingia dhuhuri akaweka hajz, akarudi zake nyumbani, akala lunch, akarudi dukani. Sasa ile hajz imewekwa kwa ajili ya salatu al-asr, ili yeye pia awahi asafu al-awwal. Hadha alladhi la yajuz. Kwa hivyo tutofautishe baina ya hizi hali mbili.
Tumemaliza durus ikhwan au bado imebakia? Naam. Naam.
Sasa kama sasa watu wanasoma Qurani alafu mwingine anaongeanga na simu,
Naam. Naam. Unasoma Qur'ani na wengine wanaongea.
mimi nasoma, tuseme mimi nasoma Qurani, mwingine anaongea na simu hapa,
Naam. Naam.
hata mazungumzo wengine pia.
Naam. Naam. Sasa hili kadhalika ni swali lingine ndugu yetu anauliza, msikitini watu wanaongea na simu na mwingine anasoma Qur'an. Kwanza tuelewe sote ikhwat al-iman kwamba msikiti ni nyumba ya ibada, nyumba ambayo inatakiwa ndani yake kupatikaniwe na dhikrullah. Allah azza wa jalla yaqul fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijal la tulhihim tijara. Kwa hiyo kazi ya msikiti kubwa ni dhikrullah na tasbih. Katika msikiti hairuhusiwi watu kuzungumza maneno ya nje, mtu kuzungumza na mwenzake au kuzungumza kwa simu. Na hili ni kosa la ambalo baadhi ya Waislamu wanaliona ni kitu cha kawaida, wanafanya tasahul katika hili jambo. Watu wakiwa msikitini wanaongea na simu, kuna watu wanaongea biashara kwa simu katika msikiti. Hadha la yajuz. Haifai msikitini kuongea biashara kwa simu au kuongea na mwenzako kwa biashara ukiwa ndani msikitini. Hiyo si sawa, ni makosa. Unakosea nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na unavunja maagizo na hadi na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yajuz. Na biashara kama hiyo huwa inakosa baraka. Huwezi kuingia msikitini ukafanya mambo ya biashara simu. Kuna wengine wanaingia msikitini wanapokea simu ya biashara. Sasa wewe unataka ngapi? Mimi mwisho nitakuuzia 1000. Kama hutaki 1000 wacha, mimi nakuuzia 1000. Wa huwa fil masjid, hadha la yajuz. Wahida. Athania ni kuwa watu wanaosoma Qur'an katika msikiti na wanaofanya ibada, si vizuri kushawishiwa kwa maneno ya watu, hata ikiwa ni maneno ya kawaida. Si vizuri watu wakiwa wanazungumza kwa sauti kisha kuna wengine wanaswali na wengine wanasoma Qur'an. Hadha kadhalika la yajuz, kwa sababu inapelekea katika tashwish. Leo katika misikiti ya Waislamu, baadhi ya misikiti au sehemu mbalimbali, kuna anwa' min at-tashwish, anwa' kathira min at-tashwish. Awwal naw' min anwa'i at-tashwish rannat al-jawwal. Rannat al-jawwal, hizi simu zetu hizi zinasababisha tashwish kubwa sana katika misikiti. La yajuz. Watu wanaingia msikitini, Muislamu yote anayeingia msikitini ambaye anaelewa manzila ya msikiti na cheo cha nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale pale ukiingia mlangoni unatakiwa uelewe kwamba umebeba simu, na ile simu ikiwa iko on lazima uizime ile simu wakati unaingia mlangoni, kwa sababu simu ile ikianza kutoa sauti na watu wako msikitini wanafanya ibada, hadha yaqra'u alquran wa hadha yusalli, na mbaya zaidi watu wako katika salat aljamaa, hadha kullu khata la yajuz. Na mbaya zaidi ni sasa ile tone ya ile simu ni music na nyimbo. Hiyo ni ghalat, khata fawqa khata, makosa juu ya makosa. Sasa unawaharibia watu swala. Imam anasoma Qur'ani, pengine hata umemchanganya kwa zile music zako umekuja nazo msikitini. Hii yote tunavunjia heshima nyumba za Allah Subhanahu jalla jalaluhu, la yajuz. Lakini pia niongezee jambo lingine muhimu kumalizia. Alladhina yaqrauna alquran fi almasajid, wale wanaosoma Qur'ani katika msikiti, pia na wao wanatakiwa kuangalia sauti zao pia zisiwe juu, sababu kuna baadhi ya masajid utaingia waweza kukuta mtu anasoma Qur'an, yaqra alquran, lakin rafi' sautahu, sauti yake ameinua juu. Hasa kuna watu wengine wanaswali, watu wengine wanafanya adhkaar zao, kuna wengine pia anasoma Qur'ani lakini kwa sauti ya chini. Wewe ukiinua sauti walau bil Qur'an unasababisha tashwish kwa yule anayeswali. Wa Rasul sallallahu alayhi wasallam qala la yajhar ba'dukum ala ba'd bil Qur'an, la yajhar ba'dukum ala ba'd bil Qur'an, msiinue sauti kwa Qur'ani nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Yani unamwinulia mwenzako sauti, inakuwa yeye mwenyewe hawezi kusikia Qur'an au hawezi kufanya adhkaar Zake. Nafikiri kwa hapa tumefikia, tunatosheka kwa sababu ya wakati umemalizika, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana.